Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunamshukuru Mungu sana sana kwa fursa kama hii ambapo tunaona Mungu ameiona nchi yetu. Mungu anaipenda nchi yetu, ameonyesha kuipenda mara zote. Ujio wa Apostle John Kimani Williams ni ujio ambao Mungu anaonyesha kulipenda taifa letu, maana taifa letu tuna ushuhuda wa nguvu ya kuomba. Tulipokumbwa na COVID-19, tulipoomba Mungu alisikia, alitenda, tukaona ushindi. Hali tulionayo Mungu anaijua zaidi kuliko unaweza kujieleza. Tunashukuru sana Watanzania wote kwa nyakati mbalimbali wakaa kwenye maombi, lakini Mungu ameona tupate nguvu mpya, nguvu kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye pia amewekeza sana katika maombi, akiamini sana katika nguvu za utendaji wa Mungu, na Mungu analo neno kwa ajili ya taifa letu. Mungu analituma neno, nalo neno huwaponya watu katika maangamizo. Who knows? Lakini sote tushahidi, tuna chaguzi ambao hakuna ajuae ni nani wazaje katika uongozi, serikali za mitaa mwaka huu, lakini pia uchaguzi mkuu mwaka kesho. Chaguzi zote hizi ni muhimu sana kwetu wa Tanzania kupata viongozi ambao Mungu amewakusudia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ujio wake Apostle aliyekubali na kutii agizo la Mungu kuja hapa Tanzania ili aungane na wa Tanzania katika kupata viongozi wale watakaoleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, lakini katika kipindi ambacho tumekumbwa na maafa mbalimbali ikiwemo utekaji nyara ambao hakuna aliye na uhakika kwamba yuko salama. Kwa hiyo ujio wa Apostle John William Kimani tunaamini kabisa kwamba ni Mungu ametukusudia kwa neno atakalompa kuiponya nchi yetu. Na tunachomshukuru Mungu sana, hata viongozi wetu awamu zote wamekuwa wakihimiza viongozi wa dini tuweze kuiombea nchi yetu. Kwa hiyo ujio wa Apostle haupingani na utashi wa viongozi wetu kitaifa. Time and again wametutaka viongozi wa dini tuwe mstari wa mbele kuombea nchi yetu. Hata bunge letu, kabla vikao vya bunge wanaanza na dua kuonyesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo tunathamini nafasi ya Mungu katika kuingilia kati kutusaidia yale ambayo tuwezi. Na kwa mifano tu tunakumbuka kwa nguvu ya maombi Mungu aliyotuponya COVID-19, lakini mara kadhaa maafa yalivyotangaza katika nchi ya Tanzania, kwa nguvu ya maombi tumeona hayatokei kwa sababu Mungu ameheshimu maombi. Tulipotangaziwa kimbunga Jobo kilionyeshwa na vyombo vya habari, lakini tulisema kwa maombi hakitagusa Tanzania, hakigusa Tanzania. Kimbunga Kenneth wakasema kinakuja, wakasema kimekumbana na pepo kinzani kwa sababu ya nguvu ya maombi. Hata kimbunga Hidaya wakasema kimeishiwa nguvu. Najua yote hayo ni udhirisho wa nguvu ya maombi. Kwa hiyo ujio wa mtumishi wa Mungu ambaye amewekeza sana, ni wachache labda duniani waliowekeza katika maombi kama yeye, kuwa na mlima wa maombi wenye ukubwa wa ekari 92. Amejenga magorofa, amejenga jengo la kuchukua zaidi ya watu 3,000 kwa maombi. Mungu ameona vile ambavyo anaamini nguvu ya utendaji wa Mungu, na Mungu anapomleta, ni waombe wa Tanzania tushirikiane, madhehebu yote tujitokeze, wanakuja kwa ajili ya taifa letu. Ni wajibu wetu wa Tanzania kumwomba Mungu kwa ajili ya amani na utulivu na mshikamano, lakini pia kwa kanisa unahitaji uamsho wa Pentecost. Ulipoanza mwaka tuliofunga siku 28 kwa ajili ya kuombea uamsho, na anakuja kwa uamsho kama anakuja kujibu maombi yetu, maana tunahitaji kweli kanisa liweze kuwa katika uamsho tayari kwa unyakuo. Mungu akubariki. Unasikia taarifa hizi tarehe 21 mwezi wa 10 mpaka tarehe 27, mtumishi wa Mungu akihudumu katika hema ya kuchukua watu 10,000. Watanzania wote tujitokeze, ni fursa ya kuiteka neema iliyo juu yake kuwepo juu ya Tanzania ambayo utajitokeza kwa wingi. Impartation of grace ni kwa namna mbalimbali, huwezi ukajua tutaambukizwaje, lakini ujio wake tunaamini pia utaleta kuambukizwa kwa neema hiyo na kuwezeshwa kama ambavyo amekusudia kuja hapa Tanzania. Mungu akubariki sana. Naitwa Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, mwenyekiti na mkurugenzi wa uinjilisti na missions katika Baraza la Makanisa ya Pentecost. Hii ni askofu mkuu Mito Baraka Church hapa Dar es Salaam. Nimekuwa mwenyekiti wa makanisa ya Pentecost kwa miaka 9. Namshukuru Mungu sana kwa ushirikiano wako wewe unayesikia kuweza kujitokeza kwa wingi katika kongamano hili. Mungu akubariki sana. Asante sana waandishi wa habari kwa fursa hii. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Jina langu ni Senior Pastor Peter Mbugua na nimetoka mahali pale mjini Nakuru katika taifa la Kenya. Kwa hivyo nimekuja mahali hapa Dar es Salaam kama kiongozi wa kikundi cha logistics. Logistics ni kile kikundi cha awali ambacho kinaweka mikakati kuhusiana na ule mkutano mkubwa ambao tunapania kuwa nao. Asante sana. MBCI manake ni Missions to the Body of Christ International. Missions to the Body of Christ International ni kitengo cha umishonari cha kanisa letu linaloitwa Kingdom Seekers Fellowship. Kingdom Seekers Fellowship ni kanisa ambalo lililoanzishwa na mtumishi wa Mungu Apostle John Kimani William mwaka wa 2003. Ila mwaka wa 2008 Mungu akaweza kumwelekeza asifungue matawi ya kanisa la Kingdom Seekers, lakini aanzishe kitengo cha umishonari, kitengo ambacho kitakachofikia mwili wa Kristo, kuleta mwili wa Kristo, hiyo ni kanisa, pamoja na kufanya kazi kwa umoja ili kuondoa viambaza ambavyo viko katika maeneo. Kuna mambo mengi ambayo huzuilia kazi ya Mungu kuweza kuendelea katika maeneo tofauti. Na kwa hivyo kwa pamoja, mtu mmoja ama kanisa moja haliwezi kuondoa vile viambaza. Kwa mfano, kuna nguvu za giza, kuna mambo mengi, kwa sababu mambo ya Kikristo ni mambo ya kiroho. Lakini kwa pamoja, watu wakija pamoja wanaondoa vile viambaza, na ndiyo maana MBCI iko mahali pale kwa kuwaleta watumishi wa Mungu pamoja, maaskofu wanakuja pamoja, mitume na manabii wanakuja pamoja, vile vile wachungaji wanakuja pamoja na kufanya maombi ya pamoja, kisha kila mmoja anarudi mahali pake kwenye kanisa lake na kuweza kuendeleza ile kazi ambaye Mungu ameweza kumuitia. Niseme ya kwamba mtumishi wa Mungu Apostle John Kimani William ni mtumishi wa Mungu ambaye anaamini sana kwa kuelekezwa na Mungu. Na kwa hivyo kulingana na neema ambaye Mungu ameweza kumpatia ya kuweza kufikia mataifa, kufikia miji, kufikia mikoa, Mungu huweza kumwelekeza ya kwamba enenda katika taifa hili ama lile lingine. Na wakati huu Mungu akaweza kumwelekeza ya kwamba aweze kuyafikia mataifa matano ya Afrika. Na yale mataifa ni pamoja na Tanzania, pamoja na Zambia, pamoja na Botswana, na Zimbabwe na South Africa, Afrika Kusini. Kwa hivyo hili si jambo ambalo ni la kujiletea tu. Ni maagizo aliyoyapata kutoka kwa Mungu ya kwamba aanzie Tanzania tukielekea Zambia, alafu kisha Zimbabwe, Botswana na Afrika Kusini. Kwa hivyo ni maagizo kutoka kwa Mungu ya kwamba tuje mahali hapa na tuweze kufanya ule mkutano. Niseme ya kwamba kisa na maana ni kwamba mataifa kama watu binafsi wako na hatima, wako na destiny. Kama vile mtu wako na destiny, mtu wako na kusudi na sababu lake la kuwa uhai katika dunia hili. Unaposoma katika Matendo ya Mitume 17 na 26, Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye aliyepanga tutazaliwa wapi, tutaishi wapi na tutakaa wapi. Na kwa hivyo, kwa sababu ni Mungu aliyepanga hivyo, alikuwa na kusudi. Kwa hivyo nayo mataifa yana kusudi, kila taifa lina mwito wake. Na kwa hivyo mtumishi wa Mungu ameitwa kusaidia watu binafsi, vile vile miji na mataifa na makampuni na mambo kama yale, kuweza kuingia katika hatima zao. Na kwa hivyo hiyo ndiyo maana tumeweza kuja mahali hapa tukasimame na Tanzania, na nimefahamishwa ya kwamba hatukujua hivi tulipokuja mahali hapa, ila nafahamishwa ya kwamba kuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi huu wa 11. Kwa hivyo tunakuja mahali hapa, tunashirikiana na tunafanya maombi na maombezi na Watanzania kwa ajili ya hatima ya Tanzania. Hili ni jambo ambalo litaweza kuendelea. Tumekuja mahali hapa Tanzania, na tukikuja mahali hapa Tanzania tutaomba pamoja na Watanzania. Tutawaacha Watanzania wakiendeleza. Ni uambukizo tu, sijui kama ni kile Kiswahili sanifu, ni uambukizo. Tungalipenda kuwaambukiza yale maombi. Ndiyo kumekuwa na yale maombi, lakini kwa sababu Mungu yeye ndiyo hutumana na hujua mambo fulani, kwa hivyo ametutuma tu mahali hapa, na ili kwamba tukaweza kuambukiza, alafu tutoke mahali hapa. Hatufungui kanisa hata kwetu nyumbani Kenya, hatujafungua makanisa ya Kingdom Seekers, la hasha. Watu waendelee na kufunga na kuomba na waendelee na kazi ambazo Mungu ameweza kuwaitia.